Kuongezeka na wale ambao wanaishi maeneo hatarishi sasa ni kipindi watakiwa waondoke, ni bora wafike ofisini kwamba mtu amejenga sehemu ambayo ni hatarishi, afike ofisini tumtafutie namna ya kuweza kumsaidia.
Mimi nilikuwa naishi nyumbani kwangu, lakini nyumba ikaanguka usiku mida ya saa 9 za usiku. Kwa hiyo sasa hivi nimehama, nipo kwenye majirani kidogo kwanza. Mimi nilikuwa ninaishi na watoto kama 6. Changamoto nipo nayo kwa sababu changamoto ninayo kwa sababu kwanza hatuenei na watoto, familia ninayo kubwa, hatuenei vizuri bado.
Tatizo kubwa ambalo tunalo sisi mpaka sasa hivi kwenye hili bonde, wanaathirika wanafunzi wanaotoka mlima huu Manundu, Makelele, Kwembizi, Mahindi, wanaathirika kuanzia darasa la 5 kwenda mpaka darasa la 7. Inakuwa wazazi wanapata shida asubuhi na jioni kukimbilia hapa bondeni kwa ajili ya kuwapokea watoto wao. Kwa maana hiyo, hii njia imeharibika na hali ni kama hii mnavyoiona.
Kimsingi tahadhari hizi hata wenzetu kwa ngazi ya walimu na ngazi nyingine tumeshawafahamisha, lakini tunapenda tu kuwazidi kuwakumbusha kwa sababu tahadhari hizi wanazifahamu na hatua za kufanya wanazijua. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana kwamba kunapotokea changamoto kama hiyo ni kuweza kuwazuia hasa wanafunzi wale wadogo wadogo darasa la kwanza, chekechea na nini, angalau kuweza kuangalia namna ya kuzuia wasiende shule kama itatokea wakati huo kuna hiyo changamoto ya uwezekano wa maji kujaa katika hiyo eneo. Lakini jambo jingine nipende kuwaasa wananchi, mamlaka ya kuchukua tahadhari, hasa wale ambao wanaishi katika maeneo hatarishi kama mabondeni na maeneo mengine ambayo kimsingi yanaweza kuleta maafa ya mafuriko. Wito wetu kwa wananchi, kwanza ni lazima waitambue namba yetu ya zimamoto ambayo ni 114, na namba hii ni namba ya bure kwa mitandao yote ya simu. Kwa hiyo nipende tu kuwaambia wananchi, ni jukumu lao kuhakikisha kwamba hizi namba wanakuwa nazo kwenye simu zao.
Kama mlivyojionea tulivyozunguka kwenye mitaa hii mitano inayounganisha kata hii ya Kwenjugo, mnaona wenyewe mafuriko haya ambayo yametokea kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha zaidi ya miezi miwili, zimeweza kudondosha nyumba zaidi ya 41 na watu zaidi ya 126 ambao sasa wamehifadhiwa na majirani, ndugu jamaa na marafiki kutokana na kukosa makazi kupitia nyumba zao kuweza kuanguka. Lakini tuna vyoo zaidi ya 24 ambavyo navyo vimetitia, na kuna kampeni ambayo iliendeshwa na serikali na inaendelea kwamba nyumba ni choo. Kwa hiyo choo kinapoanguka kina athari kubwa na kinaweza kuleta milipuko ikiwemo kipindupindu na kadhalika. Wazungukia hawa watu kuona uhitaji wao. Kuna wengine mmeona magodoro, vyakula vimeweza kuathirika, madaftari, nguo za shule na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama jamii nasi tumejipanga kuona tunaishirikisha vipi jamii na sisi viongozi kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wamepata maafa.